Moja kati ya changamoto inayowakabili wafanyabiashara ni kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara yao. Sasa unafanyaje hadi kufanikiwa kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara yako? Na leo kwenye video yetu tutaongelea jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara ya nguo. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo inabidi uyaangalie wakati unataka kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara ya nguo. Kwanza kabisa ni lazima ufahamu kuwa unapouza nguo unapata mapato, na hayo mapato ni mapato ya biashara. Sasa usije ukajikuta unachanganya mapato ya biashara na mapato yako na mambo yako ya binafsi. Manake nini? Manake ni kuwa hizo hela unazopata kutokana na mauzo ya nguo zinatakiwa moja kwa moja uzipeleke benki kwenye akaunti. Usitoe hata senti 5 kwenye hayo mapato yako. Ukianza kuchanganya, kwa maana mapato unayoyapata kwenye biashara ya nguo, humo humo unatoa pesa za kwenda labda kulipa school fees au unatoa pesa za matumizi ya nyumbani, hilo ni kosa. Fedha yote inayopatikana kutokana na mauzo ya nguo inatakiwa ipelekwe benki, ikawekwe kwenye akaunti. Sasa kunaweza kukawa na changamoto. Mwingine anaweza kukwambia, sasa mimi kila siku niwe nakwenda benki inakuwaje? Sasa nitaacha kufanya shughuli zangu mimi ni kwenda benki na vihela vyenyewe vidogo. Kwa hiyo anakuwa kama ametoa kisingizio. Sasa ninachotaka kusema ni kuwa sasa hivi mambo ya teknolojia yamebadilika sana. Hakuna ulazima wa wewe kwenda benki. Unaweza ukatuma pesa benki kwa kutumia simu. Kwa hiyo kwa hali hiyo, unapopata mapato yako, hatua ya kwanza yaweke kwenye simu yako. Sasa ukishayaweka kwenye simu yako, baadaye ukiwa umetulia, ndipo unaweza ukayahamishia benki. Hiyo nayo ni ya muhimu sana. Sasa tuende kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuwa unapouza nguo, hakikisha kuwa kila mteja anayenunua nguo zako unamkatia risiti. Manake ni nini? Ni kuwa kila mauzo yanayofanyika lazima yawe supported na risiti. Hii ni ya muhimu sana kwa sababu hii risiti hapo baadaye ndio tutakayoitumia kutengeneza hesabu za mauzo. Bila risiti itakuwa kidogo tabu kutengeneza hesabu za mauzo ya nguo. Kwa hiyo hakikisha kila unapouza mteja mkatie risiti. Na hata kwa upande wa TRA wanahimiza hivyo kuwa wateja wakatiwe risiti. Kwa hiyo kwa upande mwingine hata sheria za nchi zinasema kuwa katia mteja wako risiti ili kusudi baadaye kwenye mambo ya mahesabu kuna TRA isije ikawa shida. Kwa hiyo mkatie risiti mteja wako. Hilo ni jambo la pili ambalo ni la muhimu sana. Sasa kuhusiana nayo na risiti, risiti ziko vipi? Kuna aina mbalimbali ya risiti ambayo unaweza ukatumia. Kuna risiti zile ambazo unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe kwa kutumia kompyuta, na kuna risiti nyingine unaweza ukaenda kwenye duka la stationery wakakuuzia, wanatengeneza vitabu vya risiti. Kwa hiyo unaweza ukatumia vile, na hiyo inakubalika. Lakini risiti nyingine ni zile ambazo TRA wanasema zitengenezwe kwa kutumia mashine maalum zinaitwa EFD. Kwa hiyo inabidi ujisajili upate hizo mashine za EFD ambazo zitakuwa zinakupa risiti, na hizo risiti utazitumia wakati unauza nguo zako. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kutengeneza risiti. Kwa hiyo nitawaonyesha mifano miwili mitatu ya aina ya risiti ambazo nimezielezea ili na wewe uweze kufahamu hizo risiti ziko namna gani. Kwa hiyo hiyo ni jambo lingine la muhimu sana ya kuwa uelewe ni risiti za aina gani zinazohitajika na uweze kuzitumia.
Sasa ufanye uamuzi, utumie risiti za kompyuta, utumie risiti za vitabu utakavyonunua kutoka duka la stationery, au utumie risiti za EFD zile ambazo zimepitishwa na zinazotokana na mashine zilizopitishwa na TRA. Sasa tuende kwenye swala zima la utengenezaji wa ripoti au taarifa ya mauzo. Kwenye utengenezaji wa taarifa ya mauzo kuna taarifa za mauzo nyingi kidogo, lakini mimi zaidi nitazungumzia tatu ambazo ndio zinazotumika sana. Kwanza ni taarifa ya mauzo ya siku, pili ni taarifa ya mauzo ya wiki, na tatu ni taarifa ya mauzo ya mwezi. Ingawa kunaweza kukaa pia na taarifa ya mauzo ya miezi mitatu, nyingine ya miezi sita, hata ya mwaka. Lakini mimi leo nitazungumzia hizi taarifa tatu: ya siku, ya wiki na ya mwezi. Sasa hizi taarifa unatengeneza kwa kutumia risiti kama nilivyosema. Ni kwa lazima kila kitakachoingia mle kiwe kinakuwa supported na risiti, ili hata baadaye wakati unatengeneza mahesabu yako ya kupeleka TRA kusiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na masuala ya kuwa labda kuna mauzo mengine umefinya au umeacha au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana hilo ufahamu. Sasa nitawaonyesha mifano hiyo mitatu ya risiti ambayo ni ya siku, risiti ambayo ni ya mwezi, risiti ambayo ni ya risiti ya wiki na risiti ya mwezi. Risiti ya siku huwa ni simple, haina vitu vingi sana na utaiona nitakapokuonyesha. Ila ya wiki kidogo inakuwa na complication na inakuwa na vitu vinakuwa vingi, kwa sababu inabidi uweke columns 7 za siku, kwa maana Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili kwa zile siku unazofanya mauzo, ili kusudi kila column moja inakuwa ni mauzo ya siku. Kwa hiyo sasa utakuwa na mauzo ya siku 7. Sasa hiyo ndio taarifa ya mauzo ya wiki. Na ya mwezi nayo inakuwa kama inataka kuwa kama ya wiki, isipokuwa yenyewe unakuwa na columns 4. Hizi columns 4 ni kila moja ni kwa ajili ya wiki. Sasa kwa kawaida kwa mwezi kunakuwa na wiki 4 au 5. Kwa sasa kutegemea na mwezi unaohusika ni kuwa kama ni mwezi una wiki 4, kwa hiyo kutakuwa na columns 5, kwa maana 4 za kila wiki na ile ya 5 ni ya jumla. Na kwa ya mwezi ndio inakuwa hivyo kwa columns 5, lakini ile ya wiki inakuwa ni columns 8, kwa maana 7 ni kwa siku 7, moja ni ya majumuisho. Sasa naona kwa kuongea tu kwa maneno inawezekana hutanielewa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nitakuonyesha mifano ya hizo taarifa za mapato ya biashara ya nguo. Kwa hiyo nawakaribisha muangalie hiyo mifano ambayo nimewatengenezea, na naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu pamoja na video zetu kuhusiana na mambo mbalimbali ya ujasiriamali. Asante na karibu tena.